It's official sasa, Real Madrid ndo wamiliki halali wa kilele cha La Liga Santander. Walikuwa wamekaa pale kwa wasiwasi wakisikilizia Barcelona muda wowote anaweza kawatoa pale juu kileleni. Sasa hivi hawana wasiwasi. Ashukuriwe Girona kwa kitendo ambacho Girona ameweza kufanya hii leo kumfunga Barcelona magoli 2-1. Haikuwa rahisi. Kwa mwaka 2026 Real Madrid ilikuwa haijakionja kilele cha msimamo wa ligi kuu nchini Uhispania. Sasa hivi gepu yao ni alama 2 dhidi ya FC Barcelona katika La Liga Santander. Inawezekana maybe matokeo yaliyopita, matokeo ya kufungwa goli 4-0, ule mchezo kuna namna fulani hivi kama uliwavuruga FC Barcelona. Angalia jinsi ambavyo Barcelona alikuwa anacheza leo, angalia Girona ambavyo alikuwa anacheza. Yaani wanacheza mpira fulani hivi wa kistaarabu sana, wakiamua kufika kwenye lango la Barcelona walikuwa wanafika kirahisi. Ashukuriwe golikipa Joan Garcia. Huyu jamaa amechomoa michomo mingi sana, amefanya saves nyingi sana ambazo huenda hata magoli 4 leo yangeweza kupatikana kwa Girona. Girona angeweza kuondoka hata na magoli 4 katika huu mchezo kama angekuwepo golikipa Midebwedo, golikipa Miausho. Ila Joan Garcia amefanya kazi nzuri sana katika huu mchezo Girona dhidi ya FC Barcelona. Kiukweli ameipambania sana beji ya Barcelona. Ukiangalia vizuri huu mchezo kuna namna hata Hansi Flick ulimvuruga kidogo. Angalia subs ambazo amezifanya katika mchezo wa leo. Amefanya sub nyingi sana kuweza kubalance mchezo, lakini mambo yamekuwa magumu sana. Girona wamejizatiti kushinda dhidi ya FC Barcelona na wafanikiwa kuibuka na kushinda magoli 2-1 dhidi ya Barcelona.